Tayari barabara yetu ya kutoka Hedaru Vunta Miamba imetengewa fedha na wiki zinazoanza tu baadaye ukarabati utakuwa unaanza. Kwa hiyo nipende kusema tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuliona hili. Lakini pia changamoto nyingine ambayo ilikuwa inatukumba hapa sambamba na hii ya barabara, tunapata wagonjwa ambao kwa namna moja ama nyingine inashindikana kuwatibu katika hospitali zetu hizi. Kwa hiyo inabidi kupata rufaa ya kwenda kwenye hospitali ya wilaya Same. Inakuwa ni changamoto kubwa sana, kwa sababu barabara ni mbovu, ina mashimo, vijana wanapata shida sana kwenye swala la bodaboda. Nafikiri wako nyuma yangu wengi sana ni shahidi kwangu kwamba kwa changamoto hii ya barabara kwao imekuwa ni shida sana. Na kipekee baada ya kupokea taarifa hii kutoka kwa Mheshimiwa mbunge kwamba tayari barabara yetu imeshatengewa fedha za kuitengeneza ili iwe katika viwango vizuri, vijana kwa kweli wamefurahi na walishangilia sana vijana. Mama Anne ni sauti ya wanasame Mashariki, ndiye sauti yetu bungeni. Amekuwa akipiga kelele sana kuhusiana na masuala ya miundombinu ya barabara, kwa sababu kati ya kitu ambacho kinasumbua kwenye jimbo hili lakini miundombinu ya barabara. Lakini Mama Anne Kilango Malecela tumeona kwenye hotuba zake nyingi sana bungeni zipo, tumeona muda unafika kwa unyenyekevu mkubwa, inafika stage mpaka anataka kupiga magoti, lakini anapiga magoti kulilia wananchi wake kwenye jimbo lake ili waweze kupata miundombinu mzuri utakaosaidia vijana katika harakati zao za kiuchumi na kina mama na wazee kufikisha mazao yao sokoni. Hili kwa kweli tuseme tumepata mbunge ambaye ataweza kutetea maslahi ya vijana na watu wa jimbo la Same Mashariki kwa ujumla. Kwanza barabara yetu kutoka Hedaru Vunta Miamba ni kilomita 42. Na Mheshimiwa mbunge amesema kwamba tayari barabara yetu ishatengewa bilioni 1 kwa ajili ya kufanyiwa ukarabati mkubwa ili iweze kupitika kwa kipindi chote.
Kwa kweli wanakijiji wa kata ya Vunta tunapata shida sana. Kwanza upande wa barabara, upande wa afya, pamoja na upande wa maji na elimu. Kwa upande wa barabara tunapata shida kwa sababu ukijaribu kuangalia barabara yetu na makorongo haijao katika kiwango cha lami, lakini tunashukuru Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Same Mashariki amejitahidi kwa kiasi kikubwa kupambana kwa ajili ya kutengeneza barabara na kuweza kuifanya iwe inapitika wakati wote. Kwa mfano mvua ikinyesha, wakati mwingine unakata mawasiliano kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, mfano kutoka hapa kwenda mpaka Hedaru. Kwa hiyo kuna changamoto hiyo, lakini tunaomba Mheshimiwa mbunge amejitahidi kwa kiasi kikubwa kuweza kuboresha hiyo barabara, na kama mnavyoona waandishi wa habari, asilimia kubwa ya barabara imeanza kurekebishwa na siku za nyuma ilikuwa haipitiki. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa hilo. Mvua ikinyesha kwanza unakuwa na ubovu na tunakuwa kwa mfano kama mama wajawazito hawezi kufika eneo la kwa mfano kule Hedaru au wanaenda sehemu nyingine kwa ajili ya kujifungua. Wakati mwingine wanaweza kupoteza maisha njiani, au labda kwa mtu anasafirisha mazao, si ni wakulima. Ukiangalia asilimia kubwa wakazi wa kata ya Vunta, asilimia kubwa ni wakulima wa mazao ya mahindi, mazao ya ndizi na kadhalika. Sasa soko letu kubwa ambalo tunalitegemea lipo Hedaru. Sasa mvua inaponyesha wakati mwingine kushuka kwenda mpaka Hedaru inakuwa ni ngumu kwa sababu unakatiza mawasiliano kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya sita, na rais msikivu. Kwa hiyo naona amelisikia na kupitia waziri wa ujenzi na serikali kwa ujumla wanaona watajitahidi kwa asilimia kubwa kwa kutuboreshea barabara ili iweze kupitika muda wote. Na namhakikishia Mheshimiwa Rais kwamba wananchi wa kata ya Vunta ni wasikivu, wanapenda serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wanapenda sana uchapakazi wake. Na wanatamani sana siku moja hata Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi aje atembelee aone barabara ilivyo ili aweze kutusaidia tuweze kupata usafiri, tuweze kusafiri bila shida yoyote kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kutoka Hedaru kuja Vunta, kutoka Vunta kwenda Hedaru.
Shida yetu hapa ni barabara, wasafiri anakuwa shida, barabara ni mbovu kila mwaka mpaka sasa, makorongo ni mengi kila sehemu, mawe, usafiri hakuna wasawasawa. Kwa hiyo tunaomba serikali itutengeneze barabara ili tupate usafiri mzuri. Hiyo ndio shida yetu.
Magari hakuna, maana gari utalipitishaje huku na barabara hakuna. Wakati wa mvua magari yanazama yakipita huku. Hiyo ndio shida yetu sana, kubwa sana. Kipindi cha mvua, ndizi, vyungu, wakina mama hapa wana nani hii vyungu hapa, lakini usafiri hakuna. Shida. Basi lazima ubaki mzigo utapelekaje na wakati gari hakuna? Hiyo ndio shida yetu sana.
Kwanza kwa jina naitwa mi Nelson Adriano Mongera, nakaa kijiji cha Boyoyo. Kiukweli bwana, mama ametusaidia pamoja na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ametusaidia sana.
Oh good, how nice.
Kwa Mungu, Mungu akubariki. Kwa sababu kutoka hapo Mwambo mpaka huku tulikuwa tunatumia lita 1.5 ya petroli. In short sasa hivi tunatumia robo lita.
Oh no.
So God bless you.
Nafurahi sana kama umesema hivyo.
In short mama yangu. Thanks.
Asante.
Thanks. Ni boda boda mama yangu.
Asante sana.
Thanks.
Tumefurahi, umesema vizuri.
Thanks.
Tarafa ambayo inaanza Vunta, Kirangare, Kirangare ni hapa tulipo, Mbwambo, Mpinji mpaka Miamba. Ni wananchi ambao wanajitihada sana ya kutengeneza barabara. Na kwa kweli wanatengeneza barabara kwa mikono yao. Na hii mnayoiona hii tuliosimama, ziko hapa ni nyingi sana kwenye hii tarafa. Sasa wao wanapotengeneza kwa mikono zaidi wanafika kwa stage kwamba punda waweze kupita. Kwa hiyo wanasafirisha mazao yao kupeleka kwenye masoko kwa punda. Sasa hilo mimi limekuwa linanitesa sana. Sasa nimeamua kwamba hizi barabara zote walizochimba wao, mimi nazisogeza ziweze kupita magari. Zipite magari ili TARURA ndio azichukue. Maana TARURA hawezi kuzichukua kabla hazijaweza kupita magari. Kwa hiyo ndio maana mnaona mimi huyu mkandarasi nimemweka mimi na mfuko wa jimbo. Karibu sasa anamalizia, ameshapita barabara, amechimba barabara nyingi, ametengeneza nyingi ambazo sasa TARURA amezipokea. Lakini bado amebakisha barabara hii ya kwenda Narema, kuna barabara nyingine iko Bwambo, kuna barabara nyingine iko Miamba inaunganisha na kata ya Kihurio. Alafu kuna barabara nyingine iko Kalung'oyo kata ya Vuje. Literally amebakisha kidogo. Lakini tukifanya hivi kwa miaka mitano, kwamba miaka yote mitano mimi hii mfuko wangu wa jimbo naingiza huko na zile barabara walizochimba kwa mikono mimi na wasapoti nazichimba kwa hiyo hela ya mfuko wa jimbo naweka mkandarasi, zinakuwa tayari zinapita gari, TARURA naye anapokea. Na kwa sababu tena Mama Samia Suluhu ametupa hela nyingi upande wa TARURA, TARURA ataweza kuziboresha hizi barabara ziweze kupita magari hata madogo. Lengo langu niweze kusafirisha hii tangawizi iliyoko kule kwenye mashamba iweze kufika kwenye masoko makubwa, kwa sababu nikitoa hii tangawizi huku na Rema huku nikipeleka mpaka kwenye hii barabara ya kutoka Hedaru Vunta Miamba ambayo nayo imepewa pesa na serikali ya awamu ya sita, imepewa pesa ya kutengenezwa tayari, nitakuwa natoa tangawizi huku vitongojini huku naileta mpaka kwenye barabara hii ambayo itakuwa barabara kubwa inakwenda kupelekwa kiwanda kwenye kata ya Miamba ambayo sio mbali na hapa. Lengo langu ni kwamba haya mazao niweze kuyatoa huku kwenye vitongoji ni yafike kwenye hiki kiwanda ambacho kitaanza kazi na kitaanza kusaga tangawizi. Nikiri kusema kweli, sikupata ndogo wala sikupata nyingi sana. Nimepata kwenye milioni 58 karibu 60. Sasa hizo zote nikizitumia kwa miaka mitano kwa kazi hii, kwamba lengo la ule mfuko wa jimbo ni kuchochea maendeleo, vitu vidogo vidogo, ni kwamba niweze kwenda kutengeneza labda vyoo, kununua simenti. Lakini kwa sababu mimi nina tatizo kubwa la hizi barabara za wananchi walizochimba kwa mikono yao, mimi nimeamua kwamba zote zitakwenda huko.
Mimi naitwa Loi Hassan Chibile, naishi Dodoma. Jumatatu mida ya asubuhi nilipigiwa simu kidogo, nikasikia Salama anasema, mi Salama nimeambiwa nikutaarifu na Vodacom umejishindia bajaji. Mimi sikuamini. Baadaye nikaingia kwenye peji yao Instagram ili tu nithibitishe hivi vitu ni vya kweli au matapeli, manake mimi hivi vitu siviamini kabisa. Mimi ni mjasiriamali mdogo sana, lakini pamoja na ujasiriamali wangu nimeamua kuweka huduma ya M-Pesa ili mtu anayeweza kuja kununua kitu chochote kama ana keshi aweze kutoa hela kwenye M-Pesa.
Mimi nahudumia wateja wengi, malipo mengi, kununua ruku, kuwanunulia muda wa maongezi, hata kutuma pesa kwenda benki, kuna malipo mengine ya kiserikali unalipa humo. Kwa hiyo mimi nawashauri mawakala wote, wakubwa kwa wadogo, hebu tuwekeze nguvu kubwa kwenye M-Pesa.